Asante.
Mwalimu, umeongoza Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam kama mwenyekiti wa UKWAKATA.
Ndio.
Kuna ugumu kiasi gani kuendesha gurudumu kubwa kama hilo ukiwa kama kiongozi, kama mwenyekiti au unaweza kusema rais wa UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam?
Asante mtangazaji, hilo swali gumu, ni mzigo, ni kazi nzito, si kazi nyepesi. Inahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu kwa sababu wale watu unaoongoza wana misimamo na mitazamo tofauti tofauti.
Tofauti.
Kitu kidogo tu kidogo ni kesi na wana uwezo wa kuitengenezea hii.
Ikawa kesi kubwa.
Sasa unapoongoza watu wa namna hiyo unahitaji kutumia hekima na busara za hali ya juu. Ndio naona tunaunda magrupu, lakini unaweza kukuta inafika mahali fulani wanalazimika grupu walifunge ili baki kwa viongozi tu ili kusudi
Watu wasiandike andike vitu mle.
lakini sasa unatakiwa vitu vile visikie, usipovisikia watu watabaki navyo kule.
Uvisikie, Ndio kama vyama vya upinzani hivi kwamba lazima viwepo ili serikali kuu ijue hapa tunakosea wapi tufanye.
Hapa tunakosea, tupite hapa, ndio hivyo. Sasa lazima usikilize hapo wanalalamika kama wanakosea. Sasa katika wanayotirika wanayoyaleta yale, unaangalia hili lina hili tuachane nalo, ili halina umuhimu, huyu anaongea tu. Lakini hili hapa kuna kitu, tusipofanya hivi hiki kitaibuka hiki na hiki. Kwa hiyo unayasikiliza yote, unayachambua, alafu unatoa kitu kwamba hiki na hiki na hiki wamelalamika, hiyo tukifanyie kazi hiki na hiki. Lakini ukifunga utapata nani yao, utapata nini wanachopenda watu wenyewe. Kwa hiyo kuongoza kundi kama lile kubwa nahitaji utumie hekima na busara na ombe maongozi ya Roho Mtakatifu akusaidie kuliongoza lile kundi, na ukifanya hivyo utafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Busara. Katika kipindi chote cha uongozi wako, kuna wakati ushafika ukakata tamaa, ukaona sasa mbona kama mambo yanakuwa magumu yamenielemea mimi, naona tu basi bwana.
Hapana, haikuwahi kunitokea. Sikuwahi kukata tamaa hata mara moja. Nilipambana na kukutana na magumu mengine ambayo siwezi kuyaeleza hapa, lakini bado unakomaa, unasema Mungu yupo, atasimama upande wangu na yatafikia ukomo, yatatatuka na tutaendelea vizuri.
Unasimama imara.
Na kweli ndivyo fanyika.